Hujambo na karibu katika makala ya Siha Njema. Mimi ni Carol Korir. Mnamo mwezi Mei mwaka huu, shirikisho la kimataifa la ugonjwa wa kisukari International Diabetes Federation ilithibitisha kutambuliwa kwa kisukari aina ya 5 ama diabetes type 5 ikiwa miongoni mwa aina za kisukari. Ingawa shirika la afya duniani WHO bado halijatambua hatua hii rasmi, shirikisho la kisukari limesema hatua hii ni hatua mbele katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kisukari, miongoni mwa magonjwa yanayosababisha vifo vya wengi, ikiwa miongoni mwa magonjwa matano yasiyoambukiza yanayopanda kwa kasi kubwa. Kisukari aina ya 5 inahusishwa na ukosefu wa lishe bora na ndio mada ya wiki hii. Aina hii ya kisukari huathiri watu wanaotokea kwenye mataifa maskini au wale ambao walishindwa kupata lishe bora wakiwa wachanga. Wagonjwa wanaougua aina hii ya kisukari wanakuwa na uzani mdogo na miili yao haiwezi kuzalisha insulin. Kutusaidia kuelewa zaidi ugonjwa huu mpya, tumeungana kwa njia ya simu na Daktari Yusuf Mahat akiwa Uingereza.
Naam, shukran Carol kwa kunialika tena kwenye podcast hii ya Siha Njema. Leo tutazungumzia kisukari cha aina ya tano. Kwa hivyo nitaanza kwa kueleza kisukari cha aina ya tano ni nini. Ni kisukari pia kwa Kiingereza huwa inaitwa malnutrition related diabetes mellitus. Ni ugonjwa wa kisukari unaotokana na utapiamlo mkali, hasa wakati wa tumboni, mwanamke anapokuwa na mimba, mtoto akiwa pale kwenye tumbo, au utotoni. Utapiamlo huo husababisha kongosho ambaye ni pancreas kutokuwa vizuri na kushindwa kuzalisha insulini ya kutosha baadaye maishani. Kama tunavyoelewa, kongosho ni kiungo muhimu sana. Kongosho huwa inazalisha insulini ambayo inaweka sukari ama ina regulate sukari kwenye mwili.
Sasa mtoto anapozaliwa wakati mwingi kuna ile dosari anazozaliwa nazo mara mingi, na dosari hii inaweza kuathiri kongosho. Sasa kongosho ikiathiriwa na dosari ya kuzaliwa ama congenital problem, unapata ya kwamba ile kongosho haiwezi kuzalisha insulini inavyofaa. Kwa hivyo mtoto mchanga ambaye kongosho yake halifanyi kazi atakuwa hana insulini ya kuweza kudhibiti sukari katika mwili. Ndio maana utaona sasa watoto wadogo wengine wana sukari, wana ugonjwa wa kisukari. Ukija kwa ujauzito, kuna magonjwa mengi ya ujauzito. Magonjwa haya ambayo wakati mwingi yanaathiri mama yanaweza kuaffect vile ambavyo mtoto anakuwa katika ile nyungu ya mama. Sasa mama akiwa na ugonjwa for example kama ile ya shinikizo la damu, wakati mwingi tunaona mama wajawazito wana ugonjwa wa shinikizo la damu. Unapata wale watoto wanapata dosari moja au nyingine. Sasa unakuta ugonjwa wa mama unaweza kuathiri mtoto, ile development, ile kukua kwa mtoto kule ndani, na hapo viungo vingi, mojawapo kongosho halikui vizuri, na baadaye mtoto anazaliwa akiwa na kisukari. Lakini haimaanishi mama akiwa na sukari, ugonjwa wa kisukari, lazima mtoto akuwe na ugonjwa wa kisukari.
Kwa nini kimeainishwa kama aina ya kisukari? Kwa miongo kadhaa kilichukuliwa kama hali ya kando ya kisukari cha aina ya kwanza au ya pili, lakini utafiti umeonyesha kuwa ni aina tofauti kabisa ya kisukari yenye chanzo chake maalum ambayo ni utapiamlo wa mapema maishani. Hapo ndipo sasa shirikisho la kisukari duniani ama IDF kiliamua kuipa hadhi rasmi. Kiliainishwa rasmi na IDF tarehe 8 Aprili mwaka huu, ambayo ni mwezi minne tu iliyopita, katika mkutano wa kimataifa wa kisukari huko Bangkok, Thailand. Inakadiriwa kuwa takribani watu milioni 20 hadi milioni 25 duniani wanaathirika na kisukari cha aina ya tano. Ni idadi kubwa mno, lakini mara nyingi huwa hugunduliwa baadaye, manake mara mingi mtu anapokuwa na kisukari huwa inafikirika ya kwamba ni kisukari cha aina ya kwanza au aina ya pili. Aina zingine za kisukari ni muhimu pia tujue, Carol.
Maanake kama hii ni aina ya tano ya kisukari, je, zile zingine nne ni zipi? Na kama tunavyojua kuna aina ya kwanza na ya pili. Ya kwanza ni mwili huwa inashambulia zile seli za kongosho, na nakumbuka tumewahi ongelea aina hii ya kisukari kwenye Siha Njema. Na seli hizo za kongosho huharibiwa na huwa haiwezi kutengeneza insulini ama inaitwa autoimmune. Aina ya pili huwa insulini ipo lakini mwili unashindwa kuitumia insulini vizuri, kwa hivyo inaitwa resistance, insulin resistance. Mara nyingi huhusiana na uzito kupita kiasi na mtindo wa maisha, kama wale ambao wanakula vyakula ambayo haina lishe bora. Alafu aina ya tatu ya kisukari ni kisukari cha ujauzito ama gestational diabetes. Hii ni hutoka wakati wa ujauzito na mara mingi hupotea baada ya mtu kujifungua. Ingawapo huwa aina hii ya kisukari huongeza hatari ya kupata aina ya pili baadaye. Na aina ya kisukari, Carol, ni nyingine tu ikiwemo matatizo ya kimaumbile ya kongosho, magonjwa ya homoni au kisukari kinachosababishwa na dawa fulani. Na hizo ndo aina zile zingine za kisukari.
Anafafanua kikundi cha watu walio kwenye hatari ya kupata ugonjwa huu.
Kinaibukaje na ni nani huathirika na ugonjwa huu wa kisukari wa aina ya tano? Kinaibuka pale ambapo mtoto anakuwa katika mazingira ya utapiamlo mkali ama malnutrition kwenye Kiingereza. Kongosho hukosa kukua ipasavyo na uwezo wa kuzalisha insulini hupungua. Na huonekana zaidi kwa vijana au watu wazima wachanga ama young adults wenye miili nyembamba ambayo wana BMI ya chini ya 18.5. Naam, wapi kinaenea zaidi ugonjwa huu? Ugonjwa wa kisukari cha aina ya tano kinaonekana kwa wingi katika nchi za kipato cha chini na cha kati, hasa kule Asia Kusini kama vile India, Bangladesh, Nepal ama Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Pia kinaweza kuonekana kwa wachache katika nchi tajiri, lakini hao utapata ni watu ambao waliopitia utapiamlo utotoni ama wahamiaji ama watu waliopata upotevu mkubwa, mkubwa wa uzito kutokana na upasuaji.
Ni vipi inaweza kutibiwa? Daktari Yusuf anaendelea kutuelimisha.
Matibabu ni yapi? Kwa kuwa tatizo kuu ni upungufu wa uzalishaji wa insulini, insulini mara nyingi huhitajika katika tiba ya ugonjwa huu. Wagonjwa pia huhimizwa kula lishe bora yenye virutubishi ama vile vitamins vya kutosha ili kuwasaidia na afya kwa ujumla. Dawa ambazo hutumika katika aina ya pili ya kisukari huwa haifanyi vizuri katika aina hii ya kisukari. Kinga ni lipi? Lishe bora kwa wajawazito na watoto wadogo ni njia kuu ya kuzuia ugonjwa huu. Kupunguza utapiamlo katika jamii kupitia usalama wa chakula ama food security, elimu ya lishe bora na huduma za afya bora ni muhimu.
Siha Njema na Caroline Korir.
Aidha, Dr. Yusuf anabainisha hatari ya baadhi ya watu wanaosusia chakula kwa sababu moja au nyingine.
Kufunga kunaweza kuwa na manufaa kwa watu wenye kisukari kwani husababisha kupungua kwa uzito wa mwili, jambo ambalo ni muhimu sana katika kudhibiti kisukari. Isipokuwa kufunga kukawa kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa, haiwezekani kusababisha kisukari cha aina ya tano. Matatizo ya ulaji ama eating disorders, ambapo baadhi ya wagonjwa hujilazimisha kutapika, yanaweza kusababisha utapiamlo. Na hali hii inaweza kuongeza uwezekano wa kupata kisukari cha aina ya tano.
Kufikia hapo tunatamatisha makala ya Siha Njema. Mimi ni Carol Korir, kwa heri.